Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuijalia siku hii ya leo tukakutana hapa pamoja tukiwa wote wazima, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuende kwenye presentation yetu moja kwa moja. TAQWA ni taasisi ya wanawake, inasimamiwa na wanawake, naweza nikasema hivyo, ambayo ilianza mwaka 2011 na imekuwa registered na RITA, inafanya kazi kwa sheria za nchi kabisa. Ilisajiliwa mwaka 2011 katika mwezi Disemba, na taasisi hii ilianza katika mwaka huo. Grupu la wanawake waliokuwa na maono ya kufanana walianza kukaa na kufikiria jambo gani jema la kufanya kwa ajili ya dunia, kuwashughulikia wenzetu, lakini pia kwa ajili ya akhera yetu huko mbele tuendako, hasa ndio tunatarajia ya kazi hii ambayo tunaifanya. Vision yetu ni tumesema to become the most efficient, reliable and trusted organization that supports socio-economic needs of home-based orphan in Tanzania. Yaani tunajitahidi kufanya kazi kwa vile inavyotakikana, na iwe ni taasisi na ni taasisi ya kuaminika ambayo imejikita katika kutoa msaada mbalimbali kwa mahitaji ya watoto mayatima. Lakini watoto mayatima hawa ni wale ambao wanaishi majumbani kwao na wazazi wao, wanaishi majumbani kwao na ndugu zao, si wale ambao wanaishi vituoni kule ambako wamewekwa ni mayatima watupu. Ukifika wewe ukifunguliwa kituo unakutana mayatima watupu. La hasha. Sisi mayatima tunaowashughulikia ni wale ambao wanaishi majumbani na wazazi wao, wanapata mapenzi kutoka kwa wazazi wao, kwa ndugu zao ambao wamebaki kuwahudumia hawa, na sisi tunapeleka msaada wetu au sapoti yetu pale walipo hawa watoto. Misaada ambayo tunajikita nayo ni katika mambo makubwa muhimu matatu ambayo ni mambo muhimu sana katika maisha ya kawaida ya mtoto. Mojawapo ni kusapoti mambo ya chakula. Kila mwezi kila mtoto anahitaji kupata chakula, lakini pia kusaidia katika masuala mazima ya elimu. Elimu, mtoto aweze kupata elimu ni haki yake, ni haki ya kusoma elimu zote, elimu dunia, elimu yote ya aweze kujua akhera yake, lakini pia aweze na kujua dunia yake na aje kuwa baadaye kuwa responsible person. Lakini pia jingine ni kuangalia masuala ya afya za hawa watoto. Huwa tunafanya check up ya kila mwaka na pia huwa tunafuatilia afya zao, na kama kuna tatizo lolote lile ambalo imeonekana mtoto nalo, basi huwa tunasaidia katika matibabu. Na mara nyingi huwa tunafanya kazi hizi, tuseme ni kila siku, yani kila mwezi hicho chakula kinapatikana kila mwezi. Lakini kwenye masuala ya education huwa tunafuatilia maendeleo yao kwa kila mwaka katika kila semester, lakini pia baadaye mwishoni mwa mwaka huwa tunawasapoti hawa watoto katika mambo muhimu sana kwa mwaka ujao, yani mwaka unaofuata. Kama hivi hapa siku hii ya leo tunawasapoti kupata uniform, tunawasapoti kupata school bag, school shoes pamoja na stationery zinazohitajika katika mwaka mpya, ili mtoto anapofungua shule naye awe mpya na vitu vyake vipya kwa mwaka ule wote unaofuatana. TAQWA tuna core values zetu. Ya kwanza ni transparency, accountability, ya pili quality, wisdom and accessibility. Tunapenda kufanya kazi zetu kwa uwazi. Kama tukisema tunamlea mtoto, basi huyo mtoto anatambulika, huyo mtoto anakaa wapi, anaishi na wakina nani, amekuwa registered, amefanyiwa assessment, tumejihakikishia kama kweli huyo mtoto anahitaji misaada na anakuwa file.
Registered, anakuwa na faili lake, kuna database ya huyo mtoto ambayo unaweza kujua kabisa anapata support kutoka kwa nani, lakini pia wakati huo huo wazazi wake ni wakina nani, tunamfikiaje huyo mtoto ili kuweza kumpa huduma, na yeye huyo mtoto anaishi wapi, umri wake, yuko darasa la ngapi, yaani zile data za yule mtoto zote zinakuwa recorded na huyu mtoto anakuwa na file pale ofisini kwetu. Lakini pia tuna accountability. Tunakaa kama hivi, tunakusanya fund, tunakusanya pesa chungu mzima. Shilingi moja inayokusanya inapelekwa katika sehemu ambapo inahitajika kufika kule. Tunatunza mahesabu kisheria inavyotakikana, na wakati wote tunaweza kukaguliwa na huwa tunakaguliwa na hatujaweza kupata bado kama tumepata majibu mabaya katika matumizi yetu ya mahesabu. Quality, tunajitahidi kufanya vitu vyetu kwa quality inayotakikana. Tukisema tunampa mtoto chakula, basi tunampa chakula cha standard ya juu, kile ambacho na sisi wenyewe tunaweza kutumia. Na mara nyingi sana huwa hatupendi kupokea chakula ambacho labda mchele umekaa muda mrefu au mchele wa bei ndogo kabisa. Huwa tunatafuta vitu vile vya quality ambayo inatakikana, ili hata ukimpa yule unayempa aweze kuridhika na aone kama kile kitu amepewa kwa kuthaminiwa. Mfano hizo school bag, tunawatunulia school bag mpya, viatu vipya, uniform mpya, kila kitu kinakuwa katika standard ya ubora. Na kama kuna kitu labda tumepokea, mfano labda tumepokea msaada ya nguo kutoka kwa watu tofauti tofauti, zile nguo tunaziangalia kwanza, kama hazina quality ya kupelekewa basi sisi huwa tunakataa. Na kitu chingine, wisdom, tunatumia sana busara katika kufanya kazi kwetu. Tunafanya kazi katika hali ya kwamba tunamwogopa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunajua anatuona tunayoyafanya yote, anatuona tunapopokea pesa, anatuona tunapokea misaada mbalimbali kwa ajili ya watoto, anatuona. Na pia tunatumia busara nyingi sana ili kuweza kushirikiana na wazazi pamoja na walezi wa hawa watoto, lakini pia pamoja na wafanyakazi wetu ambao tunasaidiana kazi ofisini kuweza kuzifanya kazi hii. Accessibility, tunafikika, tunafikiwa, tunajulikana, ofisi zetu zipo Red Cross Building, ghorofa ya pili, pale kuna ofisi zetu TAQWA, wakati wote tunafikika pale. Tuna account zetu ambazo zinajulikana katika benki ya PBZ na Amana Bank. Kwa hiyo kwa njia hizo zote tunaweza kupatikana. Tuna address yetu ambayo pia mtu anaweza kutumia na mambo tofauti tofauti ambayo yanatufanya sisi tujulikane tuko wapi. Tuna model ambayo inatusaidia kufanya kazi zetu hizi. Model tuliokuwa nayo inaitwa Orphan Sponsoring Model. Yaani model, tukisema Orphan Sponsoring Model, tuna model ambayo inawakutanisha ama inawahusisha mtoa misaada pamoja na yule mtoto anayepelekewa misaada. Sisi TAQWA tumekuwa ni kiungo. Sisi tumekuwa ni kiungo kwa ambaye anataka kusaidia mtoto yatima. Tumeweka kiasi fulani amount ambayo Watanzania wengi tunaweza kumiliki na hata wasiokuwa Watanzania. Mtu akijipanga katika mshahara wake akasema natoa shilingi 55 kila mwezi ili zimfikie yatima, basi akazifikisha TAQWA. TAQWA tunajitahidi kumfikishia yatima katika mfumo wa kile chakula ambacho tunakipeleka kila mwezi. Lakini pia na mambo mengine kama haya ambayo tunafanya. Mfano, katika siku hii ya leo tayari tumeshapokea stationery na vitu vingine vingi tofauti tofauti. Sisi kuwa ni kiungo muhimu cha kuwafikishia wale watoto ambao tumejicommit kuwasaidia na tunao katika database yetu. Kwa hiyo modo hii ni modo ambayo ni rahisi sana na ni rafiki, kwa sababu tunajua watu wengi hasa wa Tanzania na wasio wa Tanzania tumekuwa tuko busy sana na shughuli za kidunia, tunasahau wakati mwingine kufanya mambo mengine ya kheri kama haya. Lakini iwapo mtu amefikishiwa taarifa hizi ama amejisikia kwamba anaweza kusaidia na yeye mtoto yatima, basi ile pressure ya kumtafuta mtoto yatima yuko wapi inapungua, anafikisha TAQWA. TAQWA sisi tunamregister, tunafanya commitment naye ili aweze kujaza fomu au tunamjazia fomu, tunamwekea mtoto ambaye mtoto yule atamsaidia mpaka atakapofikia umri wa bale, na kama itakuwa ameshindwa, basi anakuwa anatoa taarifa ili yule mtoto tuweze kumpatia mtu mwingine wa kuweza kumsaidia. Programu yetu kama nilivyozungumza, mojawapo hii Orphan Sponsoring Model ni kutoa chakula, food ration, chakula kiasi kwa kila mwezi kwa wale ambao wameshakuwa sponsored, wameshapata sponsors, wameshakuwa registered. Na katika database yetu bado tunao watoto wengi sana. Labda nitumie fursa hii kwa kuwatangazia Watanzania popote pale walipo na wasio Watanzania ambayo watazisikia taarifa hizi, basi tunakaribisha kujiunga na sisi kwa kutoa hicho kiasi cha shilingi 55 kila mwezi ili kuweza kumfikishia mtoto yatima akapata mahitaji yake kule nyumbani kwao alipo. Na sisi commitment yetu ni kumregister yule mtu, kumhakikisha kwamba yumo katika database yetu. Tunamkumbusha ili anapofika mwisho wa mwezi aweze kuleta chakula tumfikishie, alete pesa ili tuweze kununua chakula tumfikishie yule mtoto. Na pia jambo jingine ni health check up. Nimesema huwa tunawacheki watoto afya zao kila mara, lakini hasa hasa mwaka mmoja. Kila mwaka huwa tunafanya program ya Taqwa Day. Siku hii huwa tunakutana katika hafla kama hii, lakini siku hiyo tunakuwa na wale watoto ambao tunawahudumia. Watoto wanakuwepo afya zao, lakini pia huwa wanafanyiwa assessment ya masomo ya madrasa, waweze tu kujua watoto wale wanashika vipi masomo yao ya dini. Lakini pia huwa tunapokea ripoti zao za mwaka kuweza kufuatilia katika masomo ya sekula wanafanya nini na wamefikia wapi, na huwa tunatoa recommendation baada ya hapo, baada ya kupata result za afya na result za masomo, ili tuweze kuwaendeleza hawa watoto na wao wasonge mbele wakijisikia kwamba wako katika mikono mizuri, mikono ya kulelewa na wazazi wao, lakini pia kuna sapoti kutoka kwa wazazi wao wengine ambao na walezi ambao ni sisi. Kwa hiyo programu hii kama nilivyosema, education program, ni huwa tunawapa hizo school bag kama mnavyoona hapo, ambazo ndani yake kunakuwa na madaftari, kunakuwa na stationery zote ambazo zinahitajika, lakini pia kunakuwa na uniform na viatu vipya kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo. Pia huwa tuna program nyingine, hii program ya Ramadhani inaitwa Ramadhani Program. Kila mwezi wa Ramadhani unapofika, kabla huwa tuna raise fund kwa ajili ya kununua chakula kwa kuwapelekea iftari watoto na familia zinazolea hawa watoto mayatima. Na kwenye hili tumefika mbali alhamdulillah, katika mikoa tofauti tofauti tuko tunafikisha Kisarawe, tunafikisha Mkuranga, tunafikisha Pemba, tunafikisha Unguja, tunafikisha Morogoro pamoja nimesema Kisarawe, Mkuranga, Pemba, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Tanga. Tumeanza kufika Tanga katika mwaka huu uliopita. Na kadiri miaka inavyokuwa inasonga mbele, idadi ya wafaidika inazidi kuwa kubwa. Mwaka jana tuliweza kufikia na watoto karibia 2000 familia ziliweza kufaidika kupata chakula hicho cha mwezi wa Ramadhani. Lakini pia kuna wale watoto ambao wamekuwa registered, wao ndio wanafaidika, ambao tayari wameshapata sponsors, huwa wanafaidika na mambo yote haya. Wanapata wao chakula, wanapata vifaa vya shule, wanapata pia chakula cha Ramadhani, lakini pia huwa wanapata kuangaliwa afya zao. Kila mwaka huwa tunapenda kusonga mbele kwa kusogeza idadi ya wanufaika. Alhamdulillah, kila mwaka unavyokwenda, tulikuwa tumeanza na watoto 100 kuwapa hizo uniform na vitu vingine vya shule, lakini mwaka huu target yetu ni kufikisha watoto 500 katika sehemu tofauti tofauti. Mwaka jana tuliweza kufikisha 300, mwaka huu tunataka biidhnillah tufikishe kwa watoto 500. Vipi unaweza kuwa involved na wewe kuwa mwanatakwa? Kwanza kabisa ni kuwa mwanachama kwa wanawake na wanaume pia. Tumefungulia nao wanaume wana grupu lao, wa bado hatujawaita tu kwenye dina, bado tunafanya upendeleo wa wanawake. Lakini wanaume lao la Taqwa, lakini pia tumeanza kwa kuwekea grupu, lakini pia ni moja ya wanaume ni wachangiaji wakubwa sana katika mambo hayo niliyoyazungumzia. Kuanzia kwenye hiyo model, wanaume wengi wamejiunga kuwa ni OSM group, wanasaidia katika kutoa hiyo shilingi 55 kila mwezi. Tunao wanaume wengi ambao wamejiingiza katika huo mfumo wa kushika hiyo model, lakini pia katika function mbalimbali hapa tayari tulipo tumeshachangiwa Asilimia kubwa sana na wanaume wamesha raise fund katika siku hii ya leo. Tunawashukuru sana popote pale walipo. Ni sehemu yetu na ni sehemu kubwa sana, na naweza nikasema kwamba sisi wengine, Dr. Tausi hapa hawezi kufika kabla hajapewa ruhusa na mumewe kwanza. Huo ni msaada mkubwa sana kwetu. Sote hapa asilimia kubwa sana tunaomba ruhusa, tunaruhusiwa, tunapewa support, na ndio maana tunafanya hii kazi kwa amani kabisa, kwa sababu kabla hatujapata hizo ruhusa zao hii kazi yetu haina maana yoyote. Kwa hiyo ni mmoja kabisa wa wasaidizi wetu, na tunaomba waendelee kutusaidia na wawe champion, na wao hasa mambo makubwa makubwa ndio wanatusaidia zaidi. Unaweza pia ukawa involved kwa kuwa volunteer. Tunawahamasisha vijana, wasichana na waendelee kushika hizi nafasi, wawe nasi katika function hizi tunazokuwa tunazifanya, ili baadaye hizi nafasi ambazo tumezishikilia sisi waje kuzishika wao na taasisi yetu iweze kusonga mbele. Pia unaweza ukadonate chochote kile ulichokuwa nacho, kwa sababu TAQWA tunataka iwe sustainable. Na sustainability ya TAQWA ni kuwa na investment kubwa kubwa ambazo alhamdulillah tayari tumeshaanza kufikiria. Unatakiwa baada ya kuwa member pia unaweza kujiunga katika hii timu yetu kwa lolote lile ambalo unaweza. Unaweza ukatoa chochote ambacho umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokea vitu vya thamani kubwa kubwa. Ukiwa na nyumba yako unaweza ukaitoa sadaka kwa TAQWA. TAQWA ile itatuzalishia mali ambayo pesa zinaenda kufaa kwa ajili ya kuwashughulikia watoto wetu mayatima. Tuna mpango mkubwa sana wa kuweza kuifanya TAQWA kuwa sustainable kwa kuwa na investment kubwa kubwa, majengo makubwa makubwa ya kukodisha ambayo baadaye yatazalisha mali ili tuweze kufikisha hizo misaada tofauti tofauti kwa watoto wetu. Na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo, na kuwepo hapa ni kwamba tumekuja kufata amri tulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ametusisitiza sana kushughulikia watoto mayatima. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema kwamba mwenye kushughulikia yatima na yeye watakuwa pamoja peponi, akanyoosha vidole vyake viwili kwamba ni hivi na hivi. Naamini kwamba wengi wetu au wote tunapenda kuwa peponi tukiwa karibu kabisa na mpenzi wetu, mlezi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakukaribisheni sana katika zoezi hili ambalo lipo mbele yetu siku hii ya leo, lakini pia tunakukaribisheni katika zoezi zima la kujiunga na TAQWA, tuwe pamoja. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kama ninavyozungumza TAQWA tumeanza mwaka 2011 tukiwa wachache sana, lakini alhamdulillah mpaka sasa hivi TAQWA inakuwa na inasonga mbele kila mwaka. Kila mwaka tunapiga hatua moja mbele na mpaka tumefikia hapa. Ni mafanikio makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesimamia na ametujalia tukafika hapa. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana, karibuni sana katika event leo ya TAQWA Dinner Fundraising for Education. Asanteni sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiukweli kwa walipofikia TAQWA au kwa wanachokifanya ni kitu kikubwa na ni jambo kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naamini watalipwa kheri insha Allah. Tuseme insha Allah. Na TAQWA wana surprises nyingi sana siku ya leo, lakini mojawapo ya surprises ambazo wametuandalia siku ya leo, unaona kuna vitu vitamu vitamu pale. Lakini pia katika meza, katika kila meza kuna bahasha. Kwenye hizo bahasha kuna nini? Basi baadaye tutapata kujua kwenye hizo bahasha kuna nini na kilichomo kwenye hicho bahasha tunatakiwa tukifanyie nini. Inshallah tutajua hapo baadaye. Bila kusahau tupo live kabisa kupitia Kishki TV online, tunaruka live kabisa, lakini pia tupo na ZBC wakiturushia matangazo yetu, lakini pia tunaye pale Faa Media akitusababishia kila kinachoendelea katika ukumbi huu jioni ya leo.
Basi tunaweza kukipata live au tunaweza kukipata hapo baadaye. Mwenye kuhitaji taarifa basi ataweza kupata taarifa hizo. Bila kupoteza muda nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya mnada wa keki jioni ya leo. Mayasa, tafadhali kuomba ukaribie.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.